Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wabaad, kwa mara nyingine tena tunatuma clip audio yetu ya pili kuhusiana na darsa la leo, baada ya kutuma audio ya kwanza na klipu inayohusiana na muraja au mazoezi. Na katika klipu hiyo hiyo ukiangalia mwanzo imeleta Suratul Baqara, lakini mwishoni kule imeleta darsa hii ambayo tumeiandika hapo, ambayo ni lamul fi'l, lamu ya kitendo. Lamu hii ni lamu ambayo ina sukuni ya asli. Kwa mfano kama alivyotoa mfano hapo, ukisema qul, ambayo ni fi'lu amri, ya kitendo cha kuamrisha sema, au anzalna, hiyo ni fi'lu madhi, au yaltaqituhu, hiyo ni fi'lu mudhari, ya kitendo kinachofanyika sasa hivi. Kwa hiyo hizi lamu zote tunazoziona hapa ni lamu ambazo zipo katika vitendo, na lamu hizi zina hukumu yake. Hukumu ya lamu hizi utazidhihirisha, utazifanya idhar, utazitamka katika herufi zote. Mfano utasema qul, utasema l, ile l utaidhihirisha, anzalnahu, au kule tuseme yaltaqitu, lamu utazidhihirisha vile vile na sukuni yake, isipokuwa katika herufi mbili tu. Inapokuja lam halafu ikaja lamu nyingine, au inapokuja lam halafu ikaja re, basi hapo itakuwa sio idhari tena, ina maana itakuwa ni idgham, yani utaziingizia ndani. Kwa mfano utasema kama hapo alivyosema hapo waqur rabbi, waqur rabbi, ina maana hautosema tena waqul rabbi, lamu ile lamu utaingizia kwenye ra, waqur rabbi, au waqul lakum, qul lakum, qul lakum. Ina maana hapo ipo lamu ya kwanza ina sukuni na lamu ya pili, kwa hiyo utaingizia hapo. Kwa hiyo lamu hizi za vitendo katika herufi zote utazidhihirisha vile vile, isipokuwa kwenye ikija lamu yenye sukuni ya lamu ya kitendo halafu ikaja lamu mbele yake nyingine, au ikaja lamu hiyo yenye sukuni ya kitendo halafu mbele yake ikaja re, basi hapo utaziingizia mule kwenye ile herufi. Kwa hiyo hazitokuwa tena idhar kama vile katika herufi nyingine unavyozidhihirisha. Katika darsa ya leo alitaka ujue tu hukumu hii hapa. Insha Allah tutaonana kwa darsa nyingine. Subhanakallah.